Pale kwa wale Wasomali hela yao nauli yao yote pia niliweka pale zote hamna.
Na ya kwako pia ikaondoka.
Na ile ya kwangu mimi ulionichangishia wewe zote hamna. Unaona, nilikuwa nataka nikalale mule ndani, nikalale guest ile alfajiri nikaogeoge na nini, zote hamna. Kwa hiyo imebidi tu hapa ni bunde umuhumu tu kwenye gari nini, baridi, safari itaendelea kesho. Kwa hiyo wewe una hela? Nikamwambia mimi bwana hela sina brother, yani yenyewe ndio ile yote ndio nimekugea wewe, sina kitu. Basi baridi poa bwana, wewe ilo chaka lako ulojipigia basi wewe jipigilie humo humo. Sitaki tena mabarabara tena mbele nionekane tena bibi watu na mimi hela sina ya kwenda kuchaisa nao mbele. Wacha tu hata tukipigwa mkono mbele wanikute tu mimi kama mimi tu, wakimaindi hata viroba vitatu vinne vingapi 10 20 washushe wachukue waingie zao msituni. Sema sasa jipigilie chaka zuri, yani kiasi kwamba hata mimi wakitaka hata viroba nini, maana sometime moja ukiwa huna hela wale wasi wanachukua kama mmebeba mahindi, mchele na nini, wanaingia navyo porini, wanabeba, wanaingia navyo porini. Si unajua wanaishi msituni wale jamaa.
Kwa wanachukua chakula kabisa.
Wanachukuaga vyakula, wanateka magari ya mkaa, magari ya sukari, mafuta, maji nini.
Mm. Maji nini.
Mzee, wanapiga njugu, wanaua watu kabisa. We dereva ujifanye sijui una kichwa ngumu, waone wale elfu ni ta upite na mia. Utashangaa kwanza zinapigwa tairi ta, ikiyumba ikiyumba zote zikikaa zile tairi mbele. Na wewe lazima ile, yani haiwezi kwenda hata uwe kibati vipi.
Lazima
Zikishatolewa upepo zile tairi mbili za mbele lazima ngoma ikae yani.
ikae
Ndio pale unakuja unakimbia nini na kusimamisha, unapigwa kichwa. Afu unaangalia kwenye buti kule umebeba nini, wanafaulisha zile mandhari zote, wanaingia nazo msituni. Yaani sio poa. Njiani mzee, unatembea njiani unakuta harufu ya damu kabisa. Yaani unajua kabisa ni kijiji hichi hapa kinanuka damu. Unakuta watu walivyouliwa, watu walivyokufa, vijiji unakuta duka unaliona kabisa duka lile hamna muuzaji kabisa.
watu waliouliwa.
Yaani noma, yaani unajua sehemu ambapo unakuta kabisa unaona hapa hapa timbwili lilokuwepo hapa sio dogo.
Mm.
Ndio mazingira ambayo yaliokuwepo pale. Kwa hiyo sasa mwanangu, wewe kama unajipigilia jipigilie pale pale, mimi sina kitu na nini. Hata wajamaa hata mimi nikikutana nao huko, mimi mwenyewe ndio maana natembea usiku mwenyewe. Kisheria yenyewe tunatakiwa tutembee na escort mchana. Mimi mwenyewe nafanya makosa tu. Kwa hiyo ninafanya makosa kutokana na mwenyewe vibali vyangu vyenyewe vya kibabu vya kizushi zushi, ndio maana natembea usiku. Kwa hiyo sinahitaji mwenyewe niokoe maisha yako mwenyewe ili tumradi tufike. Baridi baridi mwanangu. Kama mimi mwenyewe sina kitu, acha nikajipigilie pale.
Kwa hiyo asubuhi mkalala,
Ikabidi sasa pale tujipigilie, mimi mwenyewe niende kwenye chaka langu pale niongeze tena kiroba kingine nitoe, yani nizidi kwenda deep zaidi chini, kiasi kwamba hata akipanda juu mtu yote akawa anashusha viroba mimi asinione, kiasi kwamba nikiona hata tukio lolote kama hilo la kushusha viroba au yule jamaa akiona hawa jamaa wanataka wachukue kiroba hichi, basi awapishe wachukue upande wa huku, mimi waniache na upande wa huku.
uzidi kwenda chini zaidi. Mm. Upande wako. Mm.
Kweli akanisogeza mbele kidogo, nikajitengenezea mwenyewe kichuchu kizuri kwa katikati pale, nikawa deep zaidi, nikajipigilia pale kwa kule nyuma ikawa fresh. Ikabidi sisi pale tulale mwanangu, huku tunaitafuta na mpua. Tumelala mwanangu pale, asubuhi imekucha alfajiri alfajiri ile kunaanza kupambazuka swala swala ile kabisa, za 10 ile alfajiri.
Saa 10 ile. Mm.
Ikabidi sasa pale yule mwamba mzee atekenye chuma, akatekenya chuma, chuma iko silencer, anasubiri kidogo ipate moto kidogo, ije upepo nini, chuma huko iko silencer nini, akanipandia pale juu kula kunistua, wewe baba.
Mm, ya upepo ya.
Sasa bana ndo tunaanza kujichenga, wewe jipigilie tena na kunaendelea kupambazuka huko. Kwa hiyo huku jipigilie mwanangu, wewe fresh. Umekula? Nikamwambia yeye mwanangu mimi fresh, hapo sijakula chochote. Acha tu shehe wangu, lakini ikabidi niitikie tu, yani mambo asiwe mengi, twende tu.
Mm.
Mimi hapo nalilia tu tufike. Sijali kula, sijali nini mzee baba. Kweli mwanangu chuma ilivyojaja upepo pale na nini, ikabidi mimi pale nijipigilie na nini, chuma ikatekenywa mwanangu. Huu mdogo mdogo mpaka kunaanza kupambazuka. Tunaanza ile kupambazuka kupambazuka tu, kuna boda gate ya kwanza akaingia yule mwamba, kuingia pale, akapeleka zile dokumenti zake za mizigo na nini ile, zikaangaliwa angaliwa pale, vipi hauna abiria na nini?
Mm.
Poa, maana nyinyi mnabebaga bebaga sana watu nyinyi. Kafunua kule control bar kule kwa nyuma, hamna, hii imebeba tu vyakula vyakula hii, basi poa. Yeah. Tukaendelea na safari. Kuendelea na safari huku kunaendelea kupambazuka sasa huku.
Mm.
Tukafika huko mpaka chuma mwanangu ikaingia pale Mjini Nampula. Nimeingia pale mjini Nampula, nikamji ambako kametulia kidogo, kama vile umefika pale mjini labda Dodoma pale, au umefika mjini Mtwara pale, wanakata unikao na nini.
Mm. Mm.
Sasa pale ndombolo ndo zilipoanza Kiswahili pale, ilibidi nianze kukitafuta pale. Kuna Kimakonde, kuna Wamwani, kuna Portugizi,
Mm. Mm. Mm.
kuna Wamakua, kuna Wamwena sijui ya, yani kuna kabila kabila zingine zingine, kwamba Kiswahili tena nilishakiacha nyuma, na mimi ninachojua mimi ni Kiswahili tu.
Mm. Mm.
Ndombolo na picha ndo lilipoanza pale. Sasa lugha gongana,
Mm. Lugha gonga na hiyo.
lugha gongana hapo mzee baba, yani pale sasa ndo disco ndo lilipoanza pale, lugha sielewi na hamna tena mtu wa kunitafsiria, na ule mwamba kashaingiza chuma kushoto, kaniambia mwanangu Nampula ndo hii, tumshukuru Mungu tumefika salama hapa, kidogo baridi, mambo yale pale yale hamna, yale yako mapolini polini.
Baridi.
Hapa mwanangu utajua mwenyewe utasagara vipi. Salamu zao tena.
Kwa wakati una dola zako mwanangu, 900 zako.
Mimi hapo sasa nina dola zangu na kibuda changu, lakini nikaona no swe baridi, nina dola 900 hapo na vichenji chenji vyangu vile tena, hela yangu ilirudi baada ya kuikuta yule mwamba kaichanganya pale pale, nikakusanya vyote nikajipigilia, nikaona baridi poa.
Mm. Ndio.
Mimi hapa kitakachoniokoa ndio hizi hela zangu hizi, ukojua lugha nitaijua mbele ya safari.
Mm.
Kumekucha kweli pale mwanangu asubuhi, nikaangalia, si unajua kamji fulani kamkoa fulani ambao kamechangamka changamka kidogo, ikabidi pale nitafute breakfast.
Mm.
Nikaona kwa mara ya kwanza ndo nakula ule mkate wanaita pau.
Mm. Power.
Pau Mozambiki hapo unaitwa pau ule mkate ule. Mkate mrefu kama hivi yani, gumu mamake ule mkate.
Mrefu hivi. Huko zamani tukiita mkate wa visu.
Liko kama vitu ile ule kate vile vile. Nikaichukua ile pau mamake kulingata hivi gumu, nikaona sa
Tupunguze ukali wa maneno kidogo, matusi. Ehe.
muone, nikabidi nichukue ile ule mkate kidogo nikaukata katikati nikatia tia wana video wanaita bajia, kidogo ulainike, si unajua zile.
Kisu. Mm. Mm.
Ikabidi nichukue zile bajia nini pale ndo nastua utumbo kwanza, lakini na pao wenyewe ngumu mzee baba, acha sija, ndo kwa mara ya kwanza ndo nakula ule mkate ule pale mgumu, ukimpiga na mtoto analia, yani sio poa, ukisema umpige na mtoto yani noma, analia.
Na pao wenyewe ngumu. Ehe. Ukapiga chai yako pale na pao pale.
Kabidi pale nile chai yangu kwanza na pau pale mwanangu, nikatweta. Harakati za kimkoa pale zinaendelea endelea na nini, sijui sasa hapa itakuwaje na nini. Nikaanza sasa mimi misele yangu, ili begi hili nikaona litanichalazia, si unajua kile kibegi changu mgongoni nitaonekana kabisa huyu mgeni, na ukiniangalia niko kweli tofauti na vijana wa pale.
Mm. Inaonekana huyu
Yaani mgeni, si unajua uingie kwenye kimji fulani, yani lazima kwamba wewe utaonekana huyu, yani hata kimavazi, yani utaonekana kabisa huyu mgeni.
watakujua hata kimavazi. Eh.
Basi hicho ndo kitu ambacho kilipelekea kuanza matumizi ya hela, wazee wana njaa balaa.
Mm.
Ikabidi sasa mimi nitembee kuanza kutafuta bureau change, sehemu ambayo wana change hela za kigeni ili ni change zile dola. Nikampata kijana mmoja mwanangu kanitapeli, si unajua zile, twende, mimi yupo kakaangu pale ana change hela hizo nakupa geni. Nikamwambia tena bahati nzuri Mavumba, nikawasikumpa, nikamwambia mimi na dola 400 hapa nataka ni change 500 ile nikawa nimeipigilia sehemu. Nataka ni change. Ah, twende mimi kakaangu na kaka sijui na nini, wewe Tanzania sijui na nini, wewe mwanangu twenzetu huku utachenjiwa nini fresh, unaenda wapi? Afrika Disuli. Pale ndo wanaita Afrika Disuli, ndo South hiyo.
Mm. Mm.
Sasa vaina Afrika Disuli anaongea hivyo. Sasa mimi nikawa naitikia tu kwa sababu hapo ndo sielewi sasa Afrika Disuli wapi, anaongea ongea hivi hivi, mbona simuelewi? Lakini nahisi ndio point yake ndio hiyo hiyo, kwa sababu kashajua mimi Mtanzania na anajua hapa wabongo wanaopita hapa lengo lao kubwa ni kwenda South.
Ndio hiyo. Mm. Lazima sauzi.
Kwa hiyo lugha aliyokuwa anaongea yule mwamba ya nini, mimi nikawa naenda naye na biti hivyo hivyo tu naitikia, kwa sababu najua kabisa huyu ashamaanisha hivi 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 na ndio mule mule.
Mm. Hivyo hivyo ni. Mm.
Kweli baadaye yule mwamba ni akatengeneza uaminifu fulani kiasi kwamba nikamtia dola 400.
Mm.
Ile dola 400 ile, basi twende poa.
Kachenji.
Akaniambia basi subiri basi kidogo, tukaa hapa sehemu kidogo, nishampigia simu brother anakuja, njoo tunywe maji kidogo. Tukakaa kwenye restaurant kidogo hivi, kavuta kiti tukakaa. Bwana nilikaa pale, subiri subiri na wewe.
Kumbe ndo nikaingizwa mjini kwa staili hiyo.
Yeye ashaondoka.
Yeye kashaondoka na dola 400 yule kichaa.
Mm.
Yeye lisaa linakatika mpaka azana saa 7 inakuja kulia.
Mm.
Nasikia azana ile mchana hii, mwamba ndo kajichenga tena baridi. No sweat, nikaona no sweat, mwamba kashajichenga na yeye dola 400 poa. Hapa tena nisifanye mistake nyingine hapa. Na pale sasa dola hauwezi kutumia pale Nampula, inabidi uchenji kila unayempa, ukiwapa wamama labda kununua mandazi au kununua nini, dola hawaitaki, wengine hawaijui. Si bado vijijini, vijiji vya nyuma nyuma huku hawaijui, wao wanataka mitikashi hela ya kwao.
Mm.
Ikanibidi pale bwana nitafute bwana mjini kwa hapa wapi.
Mm.
Nikaenda sehemu moja katika kutembea tembea, nikakuta kampuni moja inaitwa Estana Moda. Ile Estana Moda ni kampuni ya magari ambao wanashughulika na usafirishaji kama vile hapa wao Abudi au kampuni labda ya Maninginais labda.
Mm. Mm.
Ile Estana Moda ndio kampuni pale, nikaona kabisa na mbasi wao umeandikwa Estana Moda, nikaona hawa ngoja niulizie gari zao zinakwenda wapi na wapi na wapi, labda naweza nikapata gari hapa la mpango mzima la kwenda wapi Sidadi.
Mm.
Sidadi ndo wapi? Ndo Maputo hapo. Kweli mwanangu, ile Estana Moda nilipofika pale, nikaona madereva nini, nikaulizia kadi bwana, Maputo mimi nataka niende zangu Maputo. Maputo. Na yule alivyoona huyu mgeni mzee na lugha sijui vizuri, kaniambia huwezi wewe bei yake.
Mm.
Dinheiro muito, muito dinheiro, yani hapa hela nyingi wewe huiwezi wewe.
Hela nyingi.
Ananitetea mikwala pale. Nikamwambia kwani shilingi ngapi? Kuniandikia hawezi na kuniambia ile anitajii, ashaniweka tayari kwenye question mark kiasi kwamba nijae mimi mwenyewe.
Mm.
Nikajikuta pale, mimi nikamwambia sikiliza, mimi bwana hela niliyokuwa nayo hii hapa hii. Nikamtolea ile dola 500.
Mm.
Nikamwambia mimi hela niliyokuwa nayo hii hapa, ila nahitaji nifike wapi? Nifike Maputo. Yule mwamba kuangalia akaona dola 500. Akaona hii sio ya kuiacha. Afu kumbe pale ilikuwa kutoka pale Nampula mpaka pale Maputo natumia dola 100 tu.
Mm.
Ambao dola 100 kibongo bongo hapa ni 240,000.
Mm.
Ambao ndio ile pale inakutoa inatosha tu kutoka pale Nampula hadi Maputo. Yule mwamba akaniambia sikiliza, hii hapa hela yako subiri, mimi hapa nitakuchukua, utaenda kulala na mimi kabidi tena pale niwe rafiki yake sasa. Akanichukua yule mwamba akanipeleka mpaka kwake. Wewe utaondoka wote hapa asubuhi, mimi nakuja na kupandisha gari hapa na kukabidhisha na dereva kabisa ili asikusumbue na nini kila kitu na nini na nini, wewe yani mpaka utafika Maputo. Una ndugu? Nikamwambia yeye brother naye, ikabidi niitikie hivyo hivyo, yupo kwa sababu namba yake sina. Imradi tu asione kama ni msumbufu baadaye. Kwa hiyo yule mwamba alivyoona ile dola 500 akaambia, nikamwambia mimi sikupi hela mpaka nipande gari kwa sababu nishadhulumiwa nyuma.
Mm.
Nikaona tena asije akatokea yale yale tena nikabidhi kidosho, afu mwisho wa siku nitabaki hapa hapa.
Nitabakia baba
Kweli yule mwamba mimi sikuweza kumwamini pale na nini. Ile hela nikawa niko nayo mimi, na yule mwamba tena ikawa kuniacha mimi hawezi kwa sababu nishakuwa na hela nyingi.
hawezi. Mm.
Afu kiasi kwamba ile dola 100, yani yeye pale dola 100 tu ambayo 100 akiongea na dereva au hata akimpa dereva 50 bado ile 350 yeye itampushi maisha yake kwa pale pale.
Ya pasa
Bora tu 100 nistendie hata akalale na mimi kesho yake anifanyie mpango wa gari mie niende.
uende.
Kweli mwanangu, si ndio tukatoka pale bwana na ule mwamba tukaenda kwake.
Mm.
Kufika kwake yule mwamba bwana, tumeingia kwake vizuri ndani. Yule mwamba usiku tunashangaa ugeni wa wazee, kwamba wanakijiji wa pale wameenda kutoa taarifa kwamba bwana huyu kaja na mgeni afu sisi hatumjui, afu mgeni mwenyewe inaonekana kabisa Mtanzania, forena yani.
Mm.
Kule forena wanaita mastananjelo, si unajua zile você stananjelo, você stananjelo, stananjelo na Tanzania wanaongea vile.
Mm. Mm.
Sasa mimi sielewi. Unaona wamba wanaongea lugha gani? Sema no sweat baridi. Usiku ikawa mishale kama saa mbili mbili tunashangaa ugeni mwanangu. Kiki wazee.
Hao wengi.
Baba acha pale tena nikaona mama safari ya bongo hii tena mtaani. Wazee kiki nikakaa mimi tena ikabidi zangu tena nizifunge tena pale nizipigilie. Yule mwamba kachukuliwa yeye na mimi.